Kwa majina ni Marwa Chambeli, kocha msaidizi Kagera Sugar. Kweli tumecheza Dar es Salaam tarehe 8 na tukaanza safari. Tumefika jana kwa maandalizi ya mechi ya kesho. Kwa kweli kwanza ratiba sio rafiki. Nitaanza kusema hivyo kwa sababu inawezekana tunacheza tarehe 8, tunasafiri, tunafika jana, alafu kesho game. Kweli unakuta hapo katikati hamna maandalizi yote ambayo unaweza ukatengeneza kama ukayafanya kama walimu. Sasa kwa hiyo inakuwa ni changamoto, safari ndefu, lakini unategemea unasafiri vipi. Sisi ambao tunatumia usafiri wa barabarani inakuwa ni changamoto sana sisi kwetu kuja kucheza mechi hiyo, ukizingatia mechi ambayo tumetoka kucheza, mechi nzito, kucheza na Yanga, tunakuja kucheza na Simba, zinafuatana na usafiri, hiyo time hamna. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu. Kwa wachezaji kwa ujumla kunakuwa na fatigue ambayo sasa inakuja kuingia katika timu kulingana na muda mdogo ambao upo katikati. Lakini yote ya yote, kesho tutacheza na Simba. Sisi tunajua ratiba tulikuwa tumeiona tangu mwanzo, kwa hiyo ni kitu tukishajiandaa ndio. Pamoja na ugumu huo, sisi tutaenda kupambana nao siku ya kesho na tuweze kupata matokeo kwamba ligi inaenda kuisha. Na sisi tunahitaji matokeo katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna fatigue ambayo inakuja kuingia katika mchezo. Kwa hiyo inategemea kwamba percentage ile ambayo tulihitaji ya utendakazi wao utakuwa unapungua. Lakini yote yote tunajaribu kwa mbinu ambazo tunaweza kufanya recovery ili waweze kurudi vizuri. Tuna imani na tunaomba iwe kama tunavyotarajia kwamba wawe vizuri, waweze kupambana mchezo wa kesho. Wachezaji ni kama wale wa awali, bado tuna wawili ambao walikuwepo na mpaka sasa hawajaweza kurecover, lakini wanaendelea vizuri. Ambao tutawakosa ni Datus Peter pamoja na Cleophas Mkandala ambao bado wana majeraha, lakini wanaendelea vizuri, karibuni watakuwa wanarudi kwenye timu. Yeah, of course, so ratiba rafiki, sababu wale wakubwa, mkubwa mkubwa siku zote. Kwa hiyo ukiangalia nguvu ambayo wanaitumia katika zile timu kubwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba unatumia nguvu ile kwa mara mbili kwa mechi ambazo zinafuatana, na kama nilivyosema kwamba duration ya sisi kucheza na Yanga na duration ya kuja kucheza na Simba, ukizingatia tumetoka Dar es Salaam kupitia barabarani na kuja kucheza na Yanga na Simba kesho, definitely itakuwa affect, sababu lazima utumie nguvu nyingi, ni timu kubwa. Kwa hiyo inakuwa affect kama kocha, inakuwa affect kama mchezaji. Yeah, tunacheza na timu kubwa ndio, na hakuna timu rahisi, zote kubwa. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe umejiandaa, mipango yenu kama timu inategemea kwamba mnaenda kufungwa ama hamwendi kufungwa. Kwa hiyo na hakuna timu ambayo inaenda pale kwamba ikafungwa, tunajiandaa kwenda kushinda mechi. Kwa hiyo kama wanashinda basi inakuwa ni bahati nzuri kwao, ndio wanataka kushinda na sisi tunataka kushinda pia. Kwa hiyo kesho hatutarajii kwamba sababu hawafungiki, wamekuwa wakifunga, tunaenda na hofu. Sisi tunaenda, tuko nyumbani, tunajiamini, tutakabiliana nao siku ya kesho.